And as Iko Nini ukikuja hapa, I'll have to ask you, are you compromised?
You compromised.
So the reason tunabonga hii story ni all of a sudden call yangu jo go through jo. Nimekuwa nikipigia assistant wake ina drop tu, ina drop. So when that happens at first, you're like, maybe she's out of range, maybe she's whatever. But yeah, so sijui kama ni saa, sijui kama ni dem mwenyewe ndiye alini block ama sijui kama ni Sifuna alimwambia ni block, but either way eka
Yeah, huko huwezi kuwapata.
Kabla tuendelee, wacha nikuulize, ushaingia kwa linebet.com, baki umeingia chapchap, tumia promo code MWAF, MWAF, na utastand a chance ya kujishindia kofia, kujishindia hoodies na kujishindia t-shirts, na apart from that pia unapata bonus. Lakini terms and conditions ni, the first thing lazima ukuwe ni wewe ni a new participant. Apart from kuwa a new participant, baki umedeposit 250 shillings, alafu the last thing unafanya ni kudownload app. Hii app unaweza baki umepata kwa Google Play Store na pia unaweza ipata kwa App Store. Alafu chap chap vile nimekuambia, promo code ni MWAF. Alafu unabaki umejishindia bonus. But apart from bonus bado kuna hoodies, kuna t-shirts na kuna cups. Na apart from that, kama kawaida, winnings zako zinakuja zikiwa tax free. So nangoja nini? Enda kwa linebet.com. Iko Nini episode 349, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Iko Nini.
And of course, kabla tuanze, lazima tukuremind kuwa the Premier League is back. And of course, Arsenal so far tuko na 100%. Hiyo game ilikuwa imenipatia tension, eh?
Maze.
Yeah, alafu usisahau kuwa best yako wafuta ni GoTV. Na saizi GoTV Super Plus ina go for 3000 shillings only, not 3700. Kuna discount jo ya so saba. So make sure umechangamka kabisa, uchukue GoTV Super Plus, ubaki umecheki all Premier League games. So upgrade to Super Plus, uji nice. Na tukibonga juu ya kuji nice, of course, Ian alikuwa amepredict wase wako watashinda 4-2, wakashinda 6-2. Unajua tulimdismiss, tulikuwa like, buda, mtashindaje 4-2?
Yeah. 4-2, yeah.
Yeah, like, mpaka nilimuenjoy ati, hey, umejichocha mna score 4 goals, they scored 6. I was surprised, eh?
Yeah, kuna kamtoi kalikuwa hapo on fire.
Yeah, Madueke.
Hat-trick. Madueke.
Unajua alikuwa amewaenjoy before, eh?
Yeah.
I think alikuwa amewaka, alafu akaandika everything about this place is shit, alafu alikuwa ameka Wolverhampton. So he apologized. That's why ukienda hata watch, 'cause niko sure kuwatch game, uliwatch hiyo nini?
Oh. Zi.
Ukienda watch highlights, uta notice every time akishika ball watu wana boo. And the reason is alikuwa amesema that nini, everything about this place is shit, alafu akaeka nini ya Wolverhampton, alafu akascore hat-trick against them.
Oh.
How painful is that? Yeah?
Oh shit.
Si ndio jo?
Oh.
Alafu talking about shit, pole jo, kwa wase kusika kuna wase jo enjoy subscription yao jo, ni hasa naitwa Manchester United. So kuna vile nani ali break another record jo, anaitwa nani? Ubuda Onana.
Onana.
So Onana becomes the first keeper to concede 60 goals in under 40 Premier League games.
Wow.
Onana, what's your name? Yeah.
Ama kuna Onana, Onana.
Yeah.
Hizo hatuwezi kosa.
Yeah.
Ziko mob.
Yeah, kuonana na ball kabla ingie net nimekuwa tricky.
Nguo.
Alafu ushai notice nini ati Manchester au geuka Barcelona akicheza na sisi. Ushai notice oh, changamka.
Wao changamka mbaya.
Yeah.
Rashford anakuwaga hapo. Yaani mi nikiona huo msee amesabiwa mi hufurahi. Hata kama alikuwa hafanyi chochote.
Yeah. Yeah, waga ametuzoea.
Hata kama hakuwa anafanya chochote kwa game, but nione anasabiwa mi hufurahi. Cause wa ametuzoea from game yake ya kwanza akicheza na sisi.
Yeah, waga anaamka. Yeah.
Nilikuwa TZ by the way hiyo siku.
Yeah.
Ili ni high school.
Yenyewe ile time alikuwa high school jo. Mpaka wana joke like, wow, he's only 18 years. Ilikuwa hata, I think hata less than 80. I think it was 16. I don't know.
Yeah.
But wakisema vile, what is he going to say when he's back in school?
Yeah.
Scored 2 goals against Arsenal, you know?
Yeah.
Hiyo ilikuwa crazy. Lakini siku za Wenger tulikuwa tunachoma jo. Acha tu tukue honest jo.
Tunafanya Lingard.
Wenger alikuwa mtu wetu.
Lingard alikuwa anakaa prime Messi.
Yeah. Mpaka alikuwa ameturn into his dance floor jo.
Yeah.
Alafu nini, hii weekend Manchester Liverpool unachikiaje? Tutaponga juu story baadaye, but still.
Hii hata mi niko na try kuona vile itakuwa, cause zile 3 fist pumps hazitakuwa. So I don't know how dull they... Ulicheki stadium nini Anfield juzi?
Yeah.
Haikuwa as vibrant as nani alikuwa ameimake, anaitwa nani, Klopp.
Oh.
So I don't know, maybe when Man United show up It might be a different.
But Klopp was different bana. Vile Klopp alikuwa na connect na ma
Lazima na mafans ya hizo ma so hizo hazikuwa mazee.
hizo
Anfield ilikuwa haikuwa inashtua, haikuwa inashtua vile hiyo ushtua.
I think Klopp ni wale ni once in a lifetime.
Yeah.
'Cause even nani anaitwa nani akabuda ushinda kila kitu, Pep hakuage mtu wa crowd, hakuage ati ata hype crowd hivyo. But vile tumesema, of course unabaki umechekizi games zote kwa GoTV. Package tuna recommend ni GoTV Super Plus, ina go for 3000 shillings only. Iko Nini.
Iko Nini.
Alafu of course tuko kwa the hapa Kenya inakuwaga very hard kubonga juu ya vitu without kubonga juu ya politics, eh? So nime have a very interesting few days 'cause kuna ile design unajua wasee wakiwa home au fikiria kupata guests na kuwaga rahisi sana. So wase wamekuwa wakiinsist, "Hey, mwafu ni aje unaweza pata huu msee, mwafu ni aje unaweza pata huu msee," which sometimes ausemaga watu wengine mpaka nasema like, "Damn, I wish people saw me the way you see me." Kuna moja alimwambia, "Jo buda, jo get Linjiru." Jo Linjiru ni ule buda upatia na stori zote juu ya ama politicians ama presidents wa Kenya. So of course that's hard, but there are people who are accessible. So one of the people who are accessible that I've been trying to get ni Sifuna. And hii story ya Sifuna imekuwa interesting because like nilipatiwagwa namba yake kitambo sana. Nilipatiwagwa, who gave me his number? I think ni msee fulani tu Kennedy Morethi. Kaniambia, "Just hit up this guy, mtabaki mebonga." Kasi Kennedy Morethi, kama ni ulipatia na si Kennedy iza iza iza. So I just stayed with the number and I was like, "Ah, umse ukiniambia ni mhit up direct, it means he'll never respond." So what I did is I just stayed with the number, never used it. Then siku moja nikamwona kwa mic check. Then I was like, "Damn, kumbe this guy can work." Like this thing of just kuandikia mtu kitu inaweza work, 'cause kwa wakiwa mic check ilisemekana ati they just he had them saying he'd never go to a podcast, and then he reached out. Ye mwenyewe ndiye ali reach out through assistant wake.
Oh, nice.
Yes. So when I had that, I was like, if I ask for him immediately na mic check wamemhave, itakuwa tricky. Plus there's nothing to talk about. He talked about most of the things nataka kusikia. So I was like, "Let me relax." Then I think maybe after a month hivi I hit him up. I think this was around April, eh? April nikamhit up, nikamwambia, "Hey, ni aje, naweza taka sana ubonge." Hapo akaniambia, "Hey, inawezekana." I don't know if I still have the text. Inawezekana. Then I was like, "Oh, okay." Then baadaye ikakuwa assistant wake akanidungia. This is the most interesting thing. Assistant wake akanidungia. I was like, "Shit, this thing is real, man. It's going to happen." I think right now it's like 4 to 5 months later, it's not happened. And then in the process, 'cause wase unajua sana insist, "Jo, tunataka Sifuna on Iko Nini, tunataka Sifuna on Iko Nini." Then kuna time I think ni Eric the pilot, huyo Eric wa Every Other Time with Eric, tukiwa naye hapa tukabonga, alafu tukabonga juu ya prospective leaders, and I remember bringing up Sifuna. Then akasema he does not trust Sifuna. Like Sifuna, alafu the example he gave was Sifuna was very hard on SAKAJA. Then he just akakuja akanyamaza. Saka niuliza like, if Sifuna was kuja, unaweza muuliza hizo maswali? Of course nikamwambia, jua akikuja hapa lazima tumuulize maswali, otherwise it's not going to make sense. Ile like, 'cause there are things that podcasts can ask zile mainstream media haiwezi ask.
Hawezi uliza, yeah.
So with that nikasema like, yeah, mi naweza muuliza maswali. And hiyo swali ya SAKAJA is interesting because this swali ya SAKAJA, ushaisikiaga the theory that the reason why SAKAJA hajakuwa impeached, na hizi zote ni allegations, yes, is the fact that amemake deal na Baba na Raila, and the deal is he pays Raila like 200 million per month. Just hiyo jo.
To stay And get paid how much?
To stay in power. I don't know. That's what nasema. These are all allegations.
Yeah.
And the only people to ask these questions is some Gituko hawezi uliza.
Yeah.
Basi tunaweza kuuliza utuambie ukweli. Yeah, huyu msee anachotewa. Na kaa Raila anachotewa 200M, si then inamaanisha per month, yes.
Per month.
Si then inamaanisha that Sifuna lazima akule, 'cause Sifuna at some point alikuwa anatandika. Ai, alikuwa anatandika SAKAJA jo mpaka namuonea huruma jo. Alikuwa ni kibari every time akipata opportunity nyahunyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nakumbuka kuna time aliishia, sijaisahau place inaitwa Motoine. Motoine ndio place Angel alizikwa. So Motoine kuna hosi fulani hapo, ndio hosi haina mlango ya x-ray. So SAKAJA anani alishiaga hapo, anaitwa Sifuna, akaambia wasee, jo hii mlango ina cost 700K.
Sifuna, yeah.
Huyu msee anaseti ma billboard huko. All of a sudden story zote zilikam zikaisha. So the question has been, was he compromised?
Oh.
And as Iko Nini ukikuja hapa, I'll have to ask you, are you compromised?
You compromised.
So the reason tunabonga hii story ni all of a sudden call yangu jo go through jo. Nimekuwa nikipigia assistant wake ina drop tu, ina drop. So When that happens at first, you're like, maybe she's out of range, maybe she's whatever. But yeah, so sijui kama ni saa, sijui kama ni dem mwenyewe ndiye alini block ama sijui kama ni Sifuna alimwambia ni block. But either way, eka
Yeah, huko huwezi kuwapata.
Yeah, siwezi wapata, ina drop tu. Unajua kama una call chik, chik, immediately papam.
Hiyo ni kublokiwa.
Hiyo ni kublock, sindio?
Yeah, hiyo nishablokiwa, hata mimi nishablokiwa.
Yeah. Sasa sijui ameni block kwa nini, sijui kama nilikuwa msumbufu na 'cause inaweza kuwa one thing ni mtu aliwaambia ule msana sema mkienda pale it won't be an easy ride. So inaweza kuwa ni hiyo ama inaweza kuwa ni ude mtu aliboeka, maybe Sifuna tu hakuwa anajisikia, si ati has nothing to do with the politics. You know, you always have to give people the benefit of doubt. But hiyo story sa imeenda hivyo.
Inaweza kuwa tu, yeah, let's take a break on podcasts and everything.
Yeah.
Yeah. Inaweza kuwa anything, but either way, ambia mtu.
Yeah, ambia.
Ambia mtu mazee, sahii nipatie kaa one month, nipatie 2 months.
Yes. Yeah.
Yeah, sila.
But imekuwa 5 months jo.
Yeah, mazee.
Nimefuatilia hiyo story, nianza kufuatilia hiyo story nikaishia majuna nikarudi.
Yeah. Karudi.
Like nimefuatilia hiyo story mpaka iwe nikumbusha, like majuzi tulikuwa na ubuda anaitwa nani, Eugene.
Yeah.
Alafu of course niliuliza Eugene maswali kadhaa. So one of the things nilimuuliza ni juu ya property ya bro yake, 'cause kuna time ilikuwa inasemekana ati alinyang'anya watoi wa bro yake property. Alafu apart from that nikamuuliza juu ya mtoi wake, kuna mtoi fulani inasemekana yeye ni deadbeat dad wao mtoi. Then vile hata show iliisha, this would have been such a great moment on camera, but of course kwa tumezima cameras, kaniambia like, hey, put the questions you've asked me, no one has ever asked me this. Then baadaye mtu fulani, I don't know, I think vile si ubonga tunataka si, so nikasema, hey, naweza taka kutaka Salasya akuje. Then akunga mse fulani akaniambia, hey, mwafu jo, hizo maswali uliza politicians tutawezana na Salasya? Kamuuliza ati kwa nini? Ati huyo msee ni waga ni kama ana border on bipolar, uzamuuliza kitu anze vita tu, ngumi tu, like
Salasya ni ule mse waga kona Instagram account fulani imepop juzi juzi.
maybe uzamtafuta tu uone.
Akamshamba I think ni huyo. 'Cause mi at first vile umeisema nilikuwa nafikiri ni ule mse alishoot mtu. Si huyo.
Zizi si babu.
Yeah, si huyo. Wacha babu, kuna mwingine wa election.
Oh, Didmus. Didmus Lam Barasa.
Si huyo, si ndio?
Z.
And then najua huyo Salasya namjua.
Si Lam Barasa.
Huyo namjua.
Yeah. So mtu alikuwa ananiambia like huyo msee yo border on bipolar, which I don't know, which means that unaweza muuliza swali alafu arushe ngumi instead of jibu.
Arusha.
So do I want to deal with such a person? Because if podcasts can't ask these questions, who's supposed to ask them?
Who is going to ask? Yeah.
Acheki, because with a podcast at least unaweza sema it's not a media station attacking you. Because me, I'll be honest, me, I've always leaned kwa side ya opposition. Yes? And that's why muchekaga nikiona raya fulani iko like, hey, buda jua umelipwa na gava. Buda, mi nimekuwa nikitandika serikali. Mi naweza kaa hapa niseme I'm blocked by Ruto. Are you? Unajua? Because raya usemaga jua nimeli, hata hajani unblock, kama aliani unblock jo.
Wameblokiwa na two presidents.
Yeah, juaga nimeblokiwa na two president. Ama Ruto alini unblock jo. Wacha nicheki, itakuwa ngumu, si ndio?
Itakuwa ngumu.
Wacha nione maybe.
Si ni huyu msee?
Yeah.
Oh.
Nilikuwa naambiwa tu waga.
Lakini huyu msee unaweza mshika.
Yeah. Lakini sasa unajua shida yao si waga wakikuja kwako they don't come na nini. Yeah, but I'm still blocked jo. William Ruto Ruto jo ni unblock me. So nilikuwa naambiwa hiyo story ya lazima ukuwe careful na wase kama hao. But sasa we have to ask the questions, because if you don't, then what happens? Alafu talking about fighting politicians, kuna very interesting stories tushaisikiaga juu ya politicians fighting. Like one of the stories kuna msee alitupatiaga off the record. Yeye mwenyewe asijulikane ni nani, but hasa upendaga vita sana. So kuna time ingine ati hii ni in the Uhuru administration, na hii ilikuwa a very credible source. In the Uhuru administration kuna time wameishia Kisumu. Then wakiwa Kisumu ilikuwaga Uhuru, Ruto, Matiang'i, like a couple of people walikuwa wameenda Kisumu. Then Matiang'i akaambiwa na NIS, because of course he used to work with security, kaambia that Ruto amekulipia wasi, ukifika hapo you'll be heckled. So Matiang'i akabaki kwa ofisi. So vile alibaki kwa ofisi, akabaki kwa hoteli. So vile walitoka nini? Walitoka inaitwa ni Bash. Oh, ati Bash. Walitoka rally wakakuja. Alafu Uhuru vile waga playful akapata Matiang'i kwa hoteli. Akamuuliza like, hey, Matiang'i, why didn't you come? I didn't see you. Alafu Matiang'i akamwambia, si mtu wako alikuwa amelipa watu wani heckle. Ati vile Ruto alisikiaga hiyo tu, alijump tu, anaenda kugrab Matiang'i.
Ati nephew wa Uhuru ndi akaingia katikati yao akawa separate.
Oh.
Alafu ati the way it looked, it was like Matiang'i was ready to be beaten, 'cause yeye ni cabinet secretary, huyu ni deputy president. A deputy president is very important Kenya wise, 'cause if the president is incapacitated, who takes over?
Oh, yeah.
The deputy.
Deputy, yeah.
So ilikuwaga hivo, like hiyo time ya Ruto akiwa vice president alikuwaga ni acheki hata nani si alipatiana wasame watch hiyo story, waende watch story ya like another story nani alitupatiaga ile, like Eugene, kwa sasa Eugene singeweza kumuuliza credibility ya hii story, but msa alikuwa ametupatia hiyo story kwa very credible. But tukiwa na Eugene alibonga juu ya vile kuna siku nani alimwambiaga vile walikuwa kama wakakosana na Ruto. Ruto alimwambiaga, "This is my government, this is my government with Uhuru. Who the fuck are you?"
Yeah.
Unajua, like alikuwa cheki na watu. Yeah.
Oh.
Waga I take bullshit from anyone. Inakuwaga ni iko nene.
Eh. Watu waga wamemwogopa hivyo kutoka kitambo.
Yeah. So reason nafanya nakupatia hiyo story ya se kupenda fight, eh?
Yeah.
Ni Gabriel Oguda. Ah, okay. Kwa se wanasema huyu ni Gabriel Oguda, but I don't know how true this is.
Mm. Mm.
So story ni blogger gets dose of own medicine. Then ilikuwa a controversial blogger and digital strategist in one of the political formations recently got the scare of his life. This is after a senior official confronted him in front of the boss. The political honcho held the blogger by his neck, accusing him of spinning propaganda and targeting him in a smear campaign.
Mm. Mm.
"This is the last warning," the angry senior official reportedly told the shaken, well-known blogger. The man has appealed to security chiefs to assign him more officers as he fears the vicious honcho may make good his threat. So kuna wase wanasema that mse alishikwa mashati ni Gabriel Oguda.
Mm. Oh.
That's why tunasema this allegedly.
We do not know. Mm.
Alafu mse alishikana mashati ni nani?
Mm.
Akabuda Kithure Kindiki.
Oh.
Ira ilikuwa inatandikaga Kithure jo. So unaweza understand kwani Kithure anaweza jam.
Ile you are a keyboard gangster. Sasa wacha tukuone.
Yeah.
Because Oguda si ndio alikuwa ana make fun of his voice as soprano.
Will be there. Soprano, yes.
So of course ukikutana na yeye sahii unamshika unamwambia zile vitu zote ulikuwa na type, wacha tuone sasa kaa ni
But sasa swali ni Kithure akushike mashati, unaweza fight back?
unaweza zibaka. Mm. Zi.
Unaona? Because I think that's why we have to, it's one thing kusema I'd fight back, it's another thing
Hiyo nayo zi. Mm. Unless you're ready to die, like yeah.
like Biggie Smalls, eh?
If you are, then yeah.
Yeah, because it becomes a whole other nini. Wacha nione vitu jo alikuwa ameandika jo. Ilikuwa Kithure should know ile siku he'll fall from grace, I'll walk naked on Langata Road sipping guava juice and high-fiving everyone on the road. God is not Kamau. Nachiki alikuwa anajichocha mbaya jo. Ati the torch bearer is more dramatic than the guys Kindiki sent to break down my gate. These were some of his tweets, eh?
Oh shit.
Then the clerk of the National Assembly has published the notice in today's papers inviting Kenyans to submit memoranda contesting this rebellion. Da, da, da. Kwanza huyo Kindiki, wacha nipate Medusa maziwa kwanza. Unacheki? Wacha nipatie Medusa maziwa.
Okay.
I think Medusa ni paka yake. Yeah, umse, like ukigoogle Kindiki from tweets za umse ni kibao jo, ni kibao, ni kibao kabisa.
Ni kiboko tu.
Yeah.
Ah.
So I think ndio Kindiki alibaki amemwambia jo iko nene jo, allegedly akamshika shati.
Na mbona alichoose juice ya mapera hiyo, sijui guava juice? Why did that?
Yeah, hiyo aga tu na hizo jo. Yeah, unacheki hata hapa like hii ni before 25th. Yeah, 25th kulikuwa na revolution. Ilikuwa the leader of minority Opiyo Wandayi tells Interior CS Kithure Kindiki to stop scaring Kenyans with a dead snake and find other better things to do. They will not believe. Hatuku believe umse alijoin gava akatulia jo. Siku hizi jo iko kwa we notice like Oguda yuko gava saizi, alikuwa yeye ndiye assistant wa nani, yeye ndiye assistant wa huyo Opiyo Wandayi.
Yeah. Yeah. Oh.
So saizi if you check most of his stuff ni just futa na vitu kama hizo. So yeah, I don't know what's happening, but hey, I don't think you can fight a politician unless
Yeah, hapo hivyo unless unataka kudie, achana tu nayo.
yeah.
Najua pride itaweza kuambia tu utry kitu, but No.
Yeah.
Yo, just walk away.
'Cause angalia hata size wise, Matiangi versus Ruto. If you are betting man, wakiwa deputy president, you'd have put your money on Matiangi.
Mazee, Matiang'i akikushika hivi ile akuweke kichwa hapa, utatoka.
But yeah. But hiyo time najua alikuwa like deputy president. Saizi yeye ni president. Saizi anakuseti kibare uko, "Ooh, yes sir, yes." So oye, watu hucheza jo. Kwa watu utaandikwa, chiki kuna buda alikuwa anatuambia nini? Alikuwa anatuambia je siku za Moi. Hata alikuwa anatandikwa kofi tu hivyo. Alafu ati siku za Moi ilikuwa tricky 'cause kulikuwa anatandikwa kofi na Biwott na Moi iko hapo. Na Moi hawezi kutetea jo. Iko mkubwa, wewe unauliza maswali ya kijinga pa unasetiwa kibare huko hapo uko like, hey, mkubwa sijauliza swali. Siku za nani ilikuwa tricky sana. So wasoko na stories 'cause nani pia anaitwa nani, the president still hizo stories mob zile zimekuwa like ye mwenyewe pia ati achekagi na wase, like especially ati hata kuanzia siku zake za MP ilikuwa ukimkasirisha hataki kujua. Ati kuna siku jua shaitandikaga jo kuzo ya Moi jo.
Wacha?
Asi kuza Moi, nephew wa Moi. Sasa alikuja hapo na kiburi ati oh, mimi ni nephew wa Moi. Na Ruto alimwambia iko nene. Tararara.
Ndo kaambie Moi.
Ati Moi alikuwa amejam because Moi alifeel like he was being challenged. But then ati the person who in quotes saved Ruto at that time ilikuwa Amos Wako.
Oh.
Because Amos Wako akakuwa zile za unajua ni nini jo, hii story tukipeleka ita bring up your story ya unaweka familia yako before the country, before nini, before nini. But that's the first time ati kulikuwa na tension katikati ya Ruto na nini.
Oh, yeah. Oh.
Ruto achekagi jo.
Uh-huh.
So watu wajue jo. So na understand kwa nini Gabriel Oguda aliamua jo iko nene jo, una tet ni tu kwa kona, because if the fight was fair of course, but yeah, this guy I think alisema iko worth 700 and iko 690 million ama 700 and something.
Yeah, it's different, yeah.
Nani Kithure? Yeah, jo alisema iko worth I think 700 million. Unajua someone who's worth 700 million. Shit. It's a yeah, jo.
Can get rid of you very fast. No, I didn't say that.
Yeah.
TCL. Hiyo TV inajita.
Inaweza kuwa nini jo. So hizo ndio story. But wacha tubonge juu ya Ruto. Umecheki story Ruto ameanza ya town hall.
Yeah.
What do you think about it?
Ile kitu najua na town tukiangalia kwa zile nchi ambazo zimeendelea, when they do town halls ni usually ni stories za grassroots. Tuseme kaa ni Orezo, I think itakuwa ni rare sana. Inakuwaga inaanza na huku grassroots. Wale wasee wanajulikana wao ndio wanaweza affect whatever the community kutoka chini. So ni vitu wakisema zinakuwa implemented, si tena kitu lazima iende kwa whatever Congress or parliament kudiscussiwa. Hizi ni vitu za hapa chini, tuna changes fulani tunataka kufanya hapa, so mnaenda town hall, mnauliza, sema swali, mbona hii barabara ilikuwa inafaa kutengenezwa hapa haikutengenezwa? So watu wanajibu hizo maswali ngumu sasa, zile ambazo I think ma representatives wao kwa parliament ama Congress hawaulizi. So I think hivyo ndio hiyo will happen hapa. Nimeshanga kuona Orezo ndio yuko involved. So ukiangalia vile wase tayari waga wameogopa, even MPs, hata au mapolitician tu wa hivi hivi, raia za kawaida bado zimeogopa.
Yeah.
So utaenda kuuliza Orezo swali ngumu kweli? But I don't know, maybe it might.
Kitu fani ni ama university students hakucheka naye. Ilikuwa kuna swali alikuwa anasema ati wanauma wakipuliza. Kuznakunga kuna boy moja alianza nini yake vi interesting sana. Aliambia president vile, I didn't watch the whole thing because I felt like unajua like it's reached a level where the president is just going to lie, siko ubaya.
We already know what.
So niliamua mimi nitawatch two snippets. One of the snippets nilicheki ni msee alikuwa anabonga na yeye, akamuuliza like, hey, ni aje buda, hii story ya nini tuna kwani hii story ya nini, I've had the privilege of you being my leader twice, alisema kitu kama hiyo. One as the leader wa my MP, hizo sijui mpaka sijui nilienda chuo the same, sijui naitwa Kamagut. So vile alisema hivyo juu Ruto akasema iko nini, wakati kitu ile smile iko kwa Ruto's face. Then msee akaendelea akasema like, but back in the days when you were nini the MP, we'd come out to the streets to celebrate. Now when you're president we come out to demonstrate. Unacheki tu look ya Ruto imechange kidogo because anakeep ile smile but now it's a fake smile. So ama boy walijua vile kudeal na yeye. Kuna Boy mwingine pia akamuuliza juu ya like what was so bad about the system, hiyo system ya kitambo ya loans. But one of the things I didn't like ni kuna dem fulani wa, I think wa Strathmore, alifanya that usual African thing ile utu "I beg you" mpaka akapiga magoti. Why?
What the fuck?
Yeah, kuna dem alimpigia magoti jo. Of course alipiga haraka, but still I was like, you're a university student. If you start treating these leaders that way, how are illiterate people supposed to treat them?
Yeah.
Nacheki like kama huko hapo unapiga magoti, watu illiterate wanafaa kufanya?
I think hiyo ndo kitu mi huwaga nimeshindwa na Afrika. Yani Afrika huwaga tunasahau hawa wase wanafaa kukuwa servants, wanafaa kutuserve. Tunaweka
Umeweka kwa pedestal ingine ile.
ingine iko it has nothing to do with disrespect or anything.
Yeah.
Just know that this you are a public servant.
Yes.
Ulichukua hiyo job. Yani job yako is the only job ile sisi ndio tunakutafutia, si wewe unatafuta.
Yeah.
Wewe umekaa tu chini, si tunaenda kupigia kura. Watu wengine tukitafuta job, si uenda
Yeah, una apply, una upload ka CV.
kuna apply, una upload CV, hii ni kazi tu, si ndio tumekutafutia. Inamaanisha unafaa kututreat sisi na hiyo respect ambayo watu wengine wanakutreat nayo. Hiyo kupiga magoti si sisi tunafaa kufanya, si kwa ubaya, it has nothing to do with disrespect, but unafaa kujua sisi ndio tumekuweka hapo.
Yeah. Yeah.
So kuna level fulani ya respect unafaa kuonyesha, but ikikam huku Africa inakuwaga the opposite. In fact mnaipeleka borderline sasa. Anyways, yeah, so
Yeah, najua hiyo shit, 'cause pia ti hii town hall kuzikuwa ina happen KICC, Babu Owino was denied access. Uona feel aje?
Oh, alikuwa anafaa kwenda.
Alitry kuingia because I think as a former university leader, because unajua that's how he made his name, eh?
Yeah. Ah, okay. Yeah.
Wonge mwala waingie.
I mean, if you really want to pitisha hiyo message unataka kupitisha, unaacha kila mtu akuje, and then maswali zile watauliza, if you don't like them, you can just, I mean, you found your way to meander around other questions before and told straight up lies.
Yes.
Tutatengeneza nini kesho, tutafanya hii kesho. Hiyo siku moja kwani ndio imefanya umeshindwa kudanganya?
Yeah.
Yeah, ungeacha tu aingie anyway, but maybe anajua reasons kwa nini.
Because of course hawezi sema ati it's 'cause Babu uses his gun. Unajua?
Ah, pale kuna bigger guns than you.
Yeah, kuna bigger guns. Alafu hii story ya Babu ni story interesting sana, 'cause ni story moja ile ilifanya nikajiuliza, am I part of the cancel culture or I'm not part of the cancel culture? Because this is the most interesting thing, yeah? Nani waga fan wa Iko Nini sana? DJ Evolve. So tunajua mse akiwa mse hivo mnaweza bonga. So one of the most beautiful things, I think nishataja this before but naenda kutaja tena, right now he can talk.
Oh.
Yeah, Evolve anaweza bonga.
Oh.
So tulibonga naye last week. Like now we could have a conversation, because there are times we've had the conversation through typing, but sasa tuli have your conversation.
Text.
So I asked him like, Buda, sisi tulijam sana na huu msee vile alishoot, allegedly, but of course I think it's public information. Kwa nini wewe kuwa nini hivyo? So akasema he went through the emotions, unajua ile denial, anger, giving up. Kuna time ati alikuwa amegive up, yuko like, I'm going to die, this is what. Alafu anasema what people don't know is yeye before yeye na nani walikuwa tight na huyu msee.
Yeah.
So at it was out of his character to do whatever he did. And then after he did that, and this na quote Evolve, eh? Anasema after this guy shot him, ever since then he saw a changed person. Like you could actually see this person was remorseful. Like your time, because allegations imekuwa, that's why I'd want Babu hapa, but story imekuwa ati Babu used to, alikuwa gala sniff sana. That's why Sakaja alianza kumwattack akanini. So Evolve pia ilifika a level where he had two choices: use anger, send this guy to jail. Yeah, if that was to happen in Kenya, which ainge happen, and have no one to pay the hospital bills and then basically die, because without medical help alikuwa dead.
Die, yeah.
Or face his reality, this is what I have right now, I can still get out of this, because ananiambia vile vitu zinaenda, he might end up at 100%, not maybe 100, but good enough to walk around, move, go back to DJing and all that stuff.
Yeah. Yeah. Yeah.
There's a probability, because saizi ana go through physio, ana go through. So kama alifanya mpaka nikajua kitu moja, like ati vile hiyo nini Hiyo bullet ili whatever, I think ilimwingia through neck, vile ili affect hiyo nini, his vocal cords, even the way he talks, ati yuko na range moja.
Oh.
You know, that is something you can't notice from someone's voice. But when we're having this conversation, hiyo time ananiambia like this is the reality, mpaka aliend up amesema ati the guy he sees today is not even the guy he knew before the shooting. It's a very changed person. Now comes the story. What should he have chosen? Death, which was sure death, and a conviction, or look for ways to accept his reality and still live, and there's a probability of living a full life.
Okay.
So I think hiyo ndio kitu ilifanya, because from the outside looking in, si tuko, "Rusha msee jela, rusha," but
Okay, so ile kitu nataka kuuliza ni maybe kuna part moja tu sija understand. So anasema he's seen a changed man in a good way or in a good way?
yeah. Yes, in a good way. Like they deal nowadays, they talk, they're like friends kabisa. Ile hata designer kwa niambia like ukitaka msee iko nini unanishtua tu alafu na kuorganizia.
Oh, okay. Oh. Oh, okay.
So it's reached your level, but anasema he had that choice because at some point he was as angry as Sisi. He was even more angry than Sisi, because one minute I can walk, one minute I can do everything, I can talk nini, then it reaches a level I can't even talk.
Of course.
Naonga time like hakuwa anaweza kubonga. So right now he can talk, man. I was like, shit, like mkasikia sauti yake, sikuwa naamini jo ni evolve jo anabonga, because I had seen the other images, and I remember when I saw the original images, I was so angry at Babu, eh? And so yeah, so now it comes back to the cancel culture. Cancel culture inamaanishaga simple, we should never forgive. Najua ili si hata because we should forgive, not forget. That's 100%. That one I believe in that, eh? But cancel culture inakuaga we should never forgive. Hata inafa cancel culture inakuaga serious design. Raena kamiko like, hey, buda ni aje jo 1926 kuna vile uliambia hiyo it's 20, unaunderstand? Like hakunaga hata limits ya yeah.
Yeah. Yeah.
So bora ichekiaje, like did he una understand why?
Yeah, I mean, I get it. I get it. Of course, ningeisikia kutoka kwake vile wewe umeisikia, I'll probably even get it even more.
Yeah,
But yeah, naget hiyo message najaribu kusema like, yeah, alikuwa na hiyo choice.
like life ni tricky
So una make choice ile itakubenefit wewe more than kuhurt ule mse alikuumiza, unacheki.
at that point.
So
Yeah, 'cause kuna ile raya wagazimeamua afadhali sisi wote tukufe. Alafu unajua pia the Kenyan way, the way it works is tricky, 'cause hata nini, Babu si Babu peke yake amekuwa accused of his story.
hiyo ni hai.
Nakumbuka ule msee mwingine huyo Didmus, I'm sure ashughulikia hiyo family in any way.
Hata
Wacheki, I'm sure he just got away with it. So it's a very tricky balance ile lazima wase wajue, because from the outside looking in, I think tumecreate this perfect image. Mpaka hata imeni remind, tukiruka sasa turuke kwa stori za US elections, eh? Kulikuwa na hii poster, ama ilikuwa hii picha, three former Democrats who had enough, alafu kuna ule RFK Jr, kuna Trump na kuna Elon Musk. So elections za states unazionaje? Is it
First of all, Musk has never been a Democrat. That's at least not from, God damn it, that guy.
hajaikuwa? Oh, okay. Yeah.
Maybe kusema tu ka jina, I was a Democrat. Lakini deeds zake zote hazialign na anything to do with like the left side of things.
Yeah, zina Democrats.
Yeah, it's just,
Yeah, zinakaa very
yeah, right wing. Right wing from day one. So anyway, but hiyo election kuna vile, yes, bado it's early. I know there's about 80 days, 80 something days left maybe.
Yeah.
But huyu msee ashafika level, it's hayuko as sure of winning by ka time ya Biden.
Ka time ya Biden.
He's not as sure. Najua ile time ya Biden kulikuwa kuna Sleepy Joe, and then the way he had so many ways of attacking Sleepy Joe, yani.
Kwa Sleepy Joe ako.
Hii round hii mazee haikai that easy. And then kuna some type of vibrancy kuna hii.
Yeah, akadem.
I hope haita kufa hapa mbele, because there's a bunch of like black people on fight your mother, yani like
Yeah, wanafight mother mbaya. She's Indian.
who cares?
Yeah.
Hiyo tu ndio kitu mimi nashindwa. Who cares?
Yeah, hiyo kuna time moja nilikuwa hapa nikatumia hiyo term, nikasema American politics is very tribal. Alafu hiyo time ndio nikalearn kuna wasee understandigi that Politics ya States si perfect. Mse alijam na mimi na kitu moja funny na mimi, I was quoting Jon Stewart, because Jon Stewart ndio kuna time fulani alisema like, hey, hii politics ya state imekuwa so tribal that unacheki people either vote juu ya race ama tuna vote. Since I'm a liberal, I can just only vote in a liberal, na sometimes the liberal you're voting in is against your own interests. So yeah, kuna mtu alijam na mimi.
Yeah, but anyway, so yeah, hii raundi nafikiri huyu msee imemshtua kiasi. Of course you'll never know, because at the end of the day there are few black people who were told Trump gave out ilikuwa inaitwaje ile burungo ile ya COVID.
Oh, zile PPP loans.
Kuna watu bado wana PPP loan, wana believe ni Trump ndo alipatiana. Kuna watu bado wana believe Kamala Harris ndio alilock up ma blacks, which is a whole nother story anyway.
Na blacks.
But so hiyo ikifika hiyo day ndio watu watajua ukweli, but for now I think momentum iko na yeye kiasi.
Yeah. Kusata nini, kitu moja nilipromise Jose, hiyo siku sijui za kutakuwaje, but niambia same hiyo siku nalala daytime, ndio usiku tutakuwa hapa na Wolf Blitzer. Alafu sasa nilikuwa nataka Kenyans in the diaspora watu join. So kwa hiyo siku utakuwa umenini, unaweza tu join tuchapeka all night, cause unajua uzuri ya US ni one night na ishaisha.
Okay, yeah.
Si kai ujinga ya Kenya. Kusi ujinga ya Kenya mnakuwaga tu mko pale alafu
Sijui hakuna internet wapi,
sikia sijui ati hakuna internet kwenda huko.
hakuna stima wapi in 2024.
Hakuna wanakuwaga nini. That's why wana fight Elon Musk. But history ya Elon, wacha turuke back to internet alafu tutarudi tena. But story ya Elon Musk kitu imenibamba ni wase wajacheka nao hii story, cause nilicheki nani alioandika, I think ni msanii anaitwa Mohamed Welie alioandikia like a whole article about how they themselves were fought by banks. Wajua M-Pesa ikianza, banks hazikuwa zinataka story ya M-Pesa, zilikuwa zinasema inaenda kuinterrupt nini, inaenda kuinterrupt. So nauliza, ka nyinyi wenyewe muli benefit that time, how do you then turn and start fighting something because you don't understand it?
Yeah. Hiyo kuna umse uitwa nani? There's a executive. Umse alitengeneza ma headphones na Dre uitwa nani? Umlami.
Nani? Jimmy Iovine.
Yeah, ni Iovine, yeah.
Yes.
Iovine aliingia sijui kwa ofisi ya nani, ya umse Steve Jobs. Ile time Steve Jobs aliintroduce laptop MacBook iko na CD burner.
Yeah.
Akamwambia, kaenda kwa meeting akamwambia ati, hey, hii story unaweka CD burner kwa nini?
Taharibu.
Itaharibu business. Steve Jobs akamwambia, no business model was made to be for life.
Oh.
Is there anything else? Ati that was the end of the meeting.
Damn.
As in, hizi vitu hazifai kukua for like a lifetime. Ni kitu if you can't find another way past your M-Pesa, past your internet, past nini, it's not supposed to be forever.
Yeah.
Something else is going to come, ikue a later technology kushinda hii yako, and people will have to do away with it. So you come with
Damn, that's such a powerful nini jo. Hiyo ya like no business is meant to be forever. Because inakuwaga hivyo jo, like
forever, yeah. Yeah. Watu wanataka innovate mahali sasa ikuwe ni for life. Hivyo ndio sasa hata hawa wa fossil fuel wanafikiri wataka hivyo forever, ndio wanafight sana hizi anyone trying to come up with a new technology, sijui hydrogen powered cars or electric cars.
Ushai kuwa racist without being racist, eh?
I think so.
Mwaga racist design mu confuse wase wawili. Kuna msee anaitwa Mohamed Welie na Mohamed Hersi.
Yeah. Oh.
Mwa confuse. So msee aliandika ni Mohamed Hersi.
Okay.
So Hersi ndiye aliandika nini? Wacha nitakuquotia a few of the things. I hope ilikuwa, dear Mr. Ndegwa and Safaricom, I hope my message finds you well. I don't know where you were when M-Pesa started, but a quick memory flashback will suffice. Kasema when MJ became the first CEO of Safaricom and mooted the idea of M-Pesa, banks, the top banks were furious. They lobbied and finally had a date with the acting finance minister, the Honorable Francis Michuki, alongside the governor of CBK, Njuguna Ndung'u. Banks made it clear that a communication company venturing into the world of money without being a bank is a big no-no. While banks approached CBK 17 years ago, Safaricom today is approaching CCK The regulator, ama ni CA, siku hizi ni CA, the regulator trying to stop a fellow communication company.
See, yeah.
Nacheki.
Yeah.
So akaendelea hivyo, akaendelea, akaendelea hivyo, alafu akaambia, "Please learn to grow the cake to achieve a larger pie and avoid becoming overly comfortable with a bigger slice of a smaller cake. When you get too comfortable, you get obese. Don't let Safaricom get too comfortable. Please let Starlink be, as I always choose to remain an optimist." So nacheki. So because even at some point I think alibonga juu ya vile nini became so big, M-Pesa, that nini, okay, at the wise men Michuki and Ndung'u paid close attention and disregarded the bank's appeal, allowing M-Pesa to continue operating. If the banks receive the news that M-Pesa will disappear today, they'll be the first to voice their objections. Remember, the banks were anti-M-Pesa, but right now we shall notice so deal to banks, M-Pesa, M-Pesa, banks, banks, so they always benefit from the whole thing.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
So hii history ya kufight, yeah.
Yeah. Let's grow a bigger cake. See ati umwaze a small piece of a, oh, okay. Huyu msee ameweza.
Amaweza kabisa.
Ameweza mba.
But so Elon Musk, of course, yuko hapo akibonga juu ya vile freedom of speech inakufa America. So history ya Elon naichekiwaje?
Okay, so for me, I'm always like conflicted kiasi because liberal amefika level fulani ile hata mimi siwezi kuwa stand to some point, okay? So I listen to other black people who always advise the other black people not to always vote Democrat without knowing, you understand, kile wana benefit, which is okay.
Yes, kila wana benefit.
I totally understand that. It's just that on this particular election, the two candidates, the lesser evil is actually really a lesser of two evil. Juu huyu mse mwingine si kwa ubaya. Like I wouldn't have anything. Ingekuwa ni yule sijui Mitt Romney hiyo time, I'd probably be neutral. Ningekuwa neutral because I have no dog in that fight.
Yeah, dog in that fight.
Like, but huyu mse mwingine, oh, no. Si kwa ubaya.
Utaona wase wanakuambia, kuna msee aliniandikia akaniambia it's the mainstream media.
It's okay. It's okay. It's okay. It's okay.
Ama ule msee anakuambia, "Buddha, you know nothing about American politics."
I don't claim to know anything about American politics, but I claim to know when I see two people speak, I can tell one is cuckoo and the other one is normal like me.
Yeah. Alafu super ya
Who is, I can be a hypocrite, right?
yeah.
But being cuckoo is something totally different. Huyu mse mwingine mazee ni crazy. Like he, yeah, yani anaweza kaa hapa hivi na scientist, a neuroscientist, na amwambie haujui.
Na akatae. Haujui.
I saw the doctors yesterday, told me my brain is bigger than the rest of humanity. I have a bigger brain than the rest of you guys.
Yeah.
Like,
Sikuwa nilibamba vile alichapwa ile risasi yake, alitoa ingine ati "The doctors told me the ears bleed the most." Buda, masikio ushaisikiaga masikio ina bleed the most? Alisema hiyo shit niko zile za damn. But I don't, 'cause kuna pia kitu inanikatia na maliberals ni wanaanza kusema ati huyo msee hakutandikwa risasi. Alitandikwa risasi hiyo si did he survive? Yes, he survived, but I feel like it's too much kusema he faked the shooting. Ama una believe he faked the shooting? Because me, I don't believe that shit.
When they talk about human sacrifice, I think that's what they mean.
Hawezi fake your shooting. Eh.
Human sacrifice. See it is some spiritual thing somewhere. Uh-uh. Huyu boy alipigiwa simu akaambiwa ni aje.
Eh.
Ukienda ujaribu kufanya hii kitu, ama walikuwa na fununu kuna mtu anatry kufanya kitu kaa hii. So wakasema maybe walipiga calculations zao, wakaona huu msee kuna vile.
Yeah.
So we use the moment because this is not the first time kumekuwaga na incident kwa rally ya Trump.
Yeah.
Kuna siku baluni ili explode kwa rally.
Oh, hiyo sikuchekigi.
Ulicheki vile alijificha?
Sikuchekigi hiyo.
Balloon ili explode.
Eh.
Sijui kama ni balloon. Okay, I'm just exaggerating, but there was some time back, when I think either he was campaigning the first time or he was already president.
Hiyo ilikuwa when?
Something happened on stage. There was a loud bang. What walidak, ile kudak na kujificha.
Eh.
So for you to tell me this louder bang over here, msee anaisikia alafu anaamka na pump fist kwa air, come on, man, we're not stupid. So yeah,
Okay. Because me I actually believe he survived the assassination, but I understand
there was, yeah, somebody shot, somebody actually shot. There was a bullet, nini nini, but it was nowhere close to nini.
Trump. But si unakumbuka alijishika masikio?
Yeah, nini si ni what hizo whatever zinaitwaje, whatever was hit, like glass.
Yeah.
Yeah, kuna, yeah, alikuwa anatargetiwa.
Si basi ako na targetiwa. Okay.
That one I agree.
Yeah. What don't you agree?
Lakini ile, yeah.
Because kona agree he was being targeted. What don't you agree?
Hiyo nini ya masikio
Ya masikio. Because he was bleeding, lakini.
yeah, nah.
Akona bleed akiingia.
Z.
Okay.
And if he was bleeding after 2 weeks, when there was another, when, you know, remember during their rallies walikuwa na hiyo bandage ya white, kila mtu alikuwa ameweka hiyo burungo ya white. Mwaf, this is ketchup. Stop, this is ketchup. The next week unafaa kuona hata scar when hiyo nini ili heal, kulikuwa kunafaa kuwa hata na scar.
Yeah. 'Cause nilisikia theory ati alisahau ni masikio gani. Hiyo ilikuwa ni story like.
Ah, hiyo ni story. Yeah, but I think 2 to 3 weeks later alitokea bila hiyo burungo ya white na masikio ilikuwa clean.
Yeah, 'cause hiyo niko sure lazima check.
Mi mazee kuna nini scars niko nazo za, yeah, na nika kitu kadogo tu kalinikata.
1920.
Alikuwa targeted, that's true.
Yes.
Huo msee mwingine alidedishwa, so we can't really make fun of that, so because somebody lost their life, so it's serious. But did they use that moment to like enhance their whatever?
Yeah.
They did, like a million.
Yes, they did. Yeah, hiyo najua.
So so
But pia si wote tungetake advantage ya hivyo tu.
ya kunini, but immediately ati on some ule mzee wa Olympic alikuwa anaitwa nani?
Yeah, shit. Yeah.
Ule mzee ah, no, not immediately, at least 5 minutes later I will agree.
Yeah, ile ya States ile. Yeah. Yeah.
But hiyo eti mpaka msee let me go back for my shoe, somebody is trying to shoot at me.
Wa, alisema hivyo?
Umsesi aliacha kiatu, akifika huko chini anaambia anataka kurudi kuchukua viatu.
Trump?
Yeah. Kwani what part of this thing did you guys see?
Oh, damn. Zizi, mi najua nilifuatilia, but vile tu umesema, I don't have a dog in that fight.
Yeah.
Would I want him to win? Nataka nani ya win, anaitwa nani? Kamala, not because of anything but because of just immigrants. Nacheki hiyo story kiniambia there'll be mass deportation. It might not affect someone I know, but nakumbuka tukihave discussion na oh boy, Steph Capella. Steph akituambia like the trauma he went through just being deported. It's not something I'd wish on someone. And niko sure even saizi there has to be an Iko Nini fan who's in America there illegally. Nacheki. And it's a law-abiding citizen and what.
Yeah.
So I'll always worry about that because pia unajua vile nini waswa states wagani waswa nguvu, especially Kenyans in America.
Yeah.
Kia zira za kia wagani waswa nguvu. So that's why, because of that, just because your threat and atafanya mass deportations, I'd rather not have him.
Yeah.
But vile tu umesema, another Republican, I don't think I'd give up.
Any other, I wouldn't give a fuck.
Fuck.
Akina Mitt Romney, sijui nani.
Yeah.
No, but this guy is not normal. Like huyu msee hakuwagi normal. Na ni msee sa unataka anda akae karibu na nuclear codes kwa ile term anajua fuck it, last time walifuck na mimi.
Lakini
Ai, huyu msee hata kutakuwa na revenge, kutakuwa na vitu mob tu zile hazitakuwa anyway, but
But mi kitu funny ni mi naona akishinda. Wewe unaona akishinda? Mi I just have that feeling like, because ile election yake na ule mother, I remember watching it casually. I was there like, ah, guaranteed ule mother anashinda.
Ah, yule madha yule si kwa ubaya.
Like damn, the next minute you go like, oh shit, Trump is back.
Yule madha hakuna mtu alikuwa anampenda, si kwa ubaya.
So
Yule madha hakuwa anapendwa.
because Trump anaweza shinda alafu arelease a single into a bit two bitches. Because kulikuwa na hiyo story ati he might akiwashinda atakuwa amemake history as the first guy to run against women and whoop both their ass. The first person to nini and grab them by the pussy.
Yeah, so by the pussy.
Yeah, atakuwa amezaga.
I mean, yeah, but this okay, anyway, the thing is, like with Americans, you never know.
Yeah.
Wasi wata kwa huku nje, alafu akifika pale it's a totally vile nakwambia kuna wase wana believe Trump ndo aliwapatia PPP loans.
Hao ni blacks. Alafu kwa whites pia unajua kuna wale whites wana feel like they're losing America. So since wana feel wana lose America, nini, 'cause kuna story moja niliona ile ilikuwa scary sana.
Ulicheki ile? I didn't even watch the whole of it, I was so disturbed, eh? Kuna dem white yuko na roommate black. If I'm not wrong, the roommate is male. But udem vile their roommates hu alienda pametumia pants zake kupika, the black guy. She called 911 and said she'd been sexually assaulted by a black man.
Oh shit.
So ufiti kuna dem fulani naka Asian hapo. So umsemi simuoni, but kuna msana record the whole conversation. So you can try and imagine how watu kama hao ni wale watu wamezoea hiyo ni white privilege in quotes, eh? Ile unaweza sema tu, "I was sexually assaulted by this," like if it was not on record, who are they going to believe, the black dude ama the white girl?
Si hata ram.
Na ni juu ya pants, like kupika sufuria, umetumia sufuria.
Yeah. Yeah, sufuria ya mtu.
We ushaisikia hata Kenya, ushaisikia mtu ametumia sufuria mtu afika kwa like alimraped? Like
Si.
damn.
Mi kwa fikiri unasema ameiba sufuria yangu.
See, like damn, nilikuwa zile za so States inakuwaga different na hiyo shit ya racism.
Jeez. Yeah, so yeah, racism iko hivyo. But the thing is also, like, I blame the black themselves. Kuna vitu mob zile waufanya zile hazi make sense, 'cause like the economy ya nini, wana move economy, unacheki?
Yeah, najuaga hizo.
Se do yao inatengeneza economy ya US. If only it would circulate among the black businesses for even a couple of days before iende place ingine, they'll do much much better. But the dumb ones who think PPP loans zilipatiwana na Trump, wakipewa do utaona wanazieka kwa masikio wakipiga picha badala ya nini, kuinvest.
Yeah, najuaga. Yeah, we don't call that money over here.
Yeah, so
Yeah. Kwanza imenikumbusha kuna series fulani tunawatch na wife, eh? Inaitwa Bad Monkey. And Bad Monkey ilikuwa na this funny scene where it's a white boy. So kuna white boy, hiyo scene, it's just funny. Ni ya Vince Vaughn. You know the way Vince Vaughn anakuwaga funny dude.
yeah.
So this ka white boy, kamera inakaa hivi inawapata yena dem akikula ila imevaa chain andikwa Pussy Magnet. Alafu so anabonga, amebonga, amebonga, alafu wako like, "Yeah, was paid a lot of money," najua. So anchikia amevaa chain imeandikwa Pussy Magnet. So ukisikia he was paid a lot of money, wewe utafikiria amelipwa doka ngapi? Mpaka na chain imeandikwa Pussy Magnet. Sa hiyo ametumika nikaa kucover up a murder.
Like $20,000
$3,000. Right, ikachukua chain ya Pussy Magnet.
ikaenda kwa
Ikani remind ile story, I think maybe, I don't know, maybe tulibongaga nayo hii story, but nako ile story ya there's a black dude who won a lottery in America ya 30K, akaenda akanunua chain, alafu akanyang'anywa akitoka kwa chain store.
kwa lottery, yeah. Akanyang'anywa kutoka kwa store. Americans are different.
Kuna vitu au do, alafu kitu unibamba ni vile walikama wakarate Jordans, yani hiyo story yao haijainibamba.
They're yeah.
Like if there's a place where unaweza vaa vizuri kabisa at the lowest price ni States.
Yeah.
Alafu hao ndio unapata, yeah, mi Jordan angekuwa asha file for bankruptcy. I see. Hakuna vile.
Cheki hiyo, kuna picha fulani wameweka leo, sijui how true it is, but it's a picture of KD, LeBron and Steph Curry. Wako this year wame earn $318 million combined.
Yeah.
And then on the right is Michael Jordan, 328 from Nike in this year.
Okay. Yeah.
So he's still making like any, ndio wase wanasema ati he'll always come up in the conversations whether people like him or not.
Yeah, 'cause yes.
He's always going to come.
'Cause vile ana sell viatu, I don't think the Currys sell that much.
Yeah.
Na vile Steph Curry is just ridiculous.
Yeah. Yeah.
Viatu zake usell hivyo kweli? Na zinaitwa?
Kuna ziko zinaitwaje, nimezisahau, but ako, yeah, 'cause those shoes za LeBron hizo zilikuwa popular kiasi, sikumbuki jina yake, but hizo at least watu za Steph mazee zilikuwa zinakaa vibaya.
Chiki, the fact we have to think about the name. Hata za LeBron huitwa nini? But tunachiki vile tukibonga juu ya nani, tunabonga tu juu ya Jordans.
Yeah.
And when you say Jordans, you know that we are talking about, unajua, Michael Jordan.
Michael Jordan.
But hizi za Steph Curry, yes, they exist, eh? Ni Curry brand shoes and gear. Even like majuzi vile amedo that ridiculous stuff alifanya Olympics, haukusikia ati zime run out, ati zimebaiwa.
Yeah. Yeah.
So there's something about this dude that happened.
Yeah.
But now the newer generation Should be wearing now the carries, unajua wanafaa kuwa like, "Let's wear this at least ndio nisitandikwe risasi juu ya."
Yeah, nakumbuka era yetu tulikuwa na alternatives. There used to be a nani, what's his name, the Penny Hardaways, Penny Ones. And then who else had, kulikuwa kuna Zoom, kulikuwa kuna huyu mse wa New York Knicks, alikuwa anaitwa nani?
But sisi nakunga pia tulikuwa tunataka tu label.
Lebo, eh.
Yeah, pia it was different.
Kulikuwa kuna Reeboks, kulikuwa kuna, yani tulikuwa na choices. Saizi hapa hivi mazee.
Yeah, but kitu nimeshindwa ni vile Jordan zime stay popular for that long, mpaka nashindwa ira ikisha dedi bado zitakuwa popular hivo ama at some point zita.
I think that's even more popular, I guess.
Damn. Yeah, 'cause
Kuna viatu zake mazee zina auction for so much money yani.
yeah, I think kuna raya zile, I think hata nani huu msa anaitwa nani, huu boy anaitwa nani, Jadakiss. I think nilionaga kitu fulani kwasema viatu shoe collection yake iko worth over half a million dollars. Nacheki like it's that the fact that pia viatu appreciate. That's another thing we admire juu ya States, the fact that anything can appreciate.
Can appreciate, yeah.
Yeah, that's something, 'cause Kenya wajo tunaambiwaga tu bila mogoda hakuna kitu na appreciate. That's why raya zinatandikwa hapa nje, wanaenda kubuy shamba.
Yeah. But let me not be a hypocrite, because pia mi finally niko na AF1s, so yeah.
Yeah. Oh, uko na kadhaa.
Niko na tu Air Forces.
Yo.
Sikuwa nadhani nitawaivaa Air Forces, so yeah.
'Cause mi nimekuwa mi hata it's funny 'cause like my nephew, my niece, my daughter, pia mi niko nazo na pia wife, si wote tuko na maandoana. Like nili make sure like if something is affordable and it looks good, I'm buying it.
Yeah.
Mi sijaligi juu ya nini ama nini, especially kwanza kaa ni origi, like niko sure there was some level of quality control.
Juu ya nini ya, yeah. Control, yeah. Mi nikiipenda nimeipenda.
I'm buying it. Yeah.
Yeah.
But hii ya nini ya States ile lazima si wote tununue hii, tununue hii. So hapo ndio wase wa black uniangushaga nayo, like the fact walikam wakarate hizi viatu jo, kunashindwa juu hii ni level gani.
Wakazirate, yeah.
But still kulikuwa na hii picha nani ya SAKAJA na Raila, to go back to politics tena, and nilichekin kama nani alibaki ame comment tena, Alai. I think Alai aliandika nini. So ina go back to ile story nilikuwa nimeuliza before. Do you think kunaweza kuwa na any truth na hii story ati SAKAJA waganachia Raila ka kitu kumsave from impeachment?
I think if it exists, it's not the figure they keep putting up. Because my friend, I don't know how much money you're, if you're to be giving someone 2 million, umesema ni per day, 200 per month,
200,000, 200 million per month, per month. Hiyo ni 2.4 billion a year. Ni ngapi inatengenezwa?
how much are you making? Because you have to be making money. You have to be protecting money to be able to give out that kind of money.
Yes.
So how much money are you making? So if you can tell me there's a possibility that an like maybe 10 times that, then kupatiana hiyo maybe inaweza kuwa kitu rahisi. But
But Nairobi County hukusikia nani, kuna uboy anaitwa nani, Sonko alisema that akiwa Nairobi County alikuwa analetwa 50 million a day. That was the offer, that just look away and we are going to give you 50 million shillings a day. Naanga hii story vile susemaga ati we lose bla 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 bla. Nairobi kuna pesa, it's just that it's not used in the right way. But tungekuwa, if you are to stop corruption today, Kenya hata hii debt ni just unaonaga say according to mimi aso atakaki kumaliza debt, 'cause instead of kuabduct protesters, abduct this corrupt motherfucker. No one would miss them. Unajua hivyo what I mean is mse wote corrupt ati amekuwa kiiba, amekuwa kikula na Nairobi County hii time yote, wacha go missing.
You see?
Yeah, sunachikio hiyo ndio picha nani alikuwa amepost, Alai wakiwa pamoja.
Yeah. Oh.
So anasema that SAKAJA alikuwa amemeet Raila many times in less than 24 hours, and the reason behind that ni ikikam to Nairobi County, ODM ndio wagana more members. Najua, so ODM ikitaka umsea kuimpeach, kuipush over the line ni easy.
Oh.
But so kuna hiyo story. So I don't know, but one thing najua ni Nairobi County iko na do. Number two, Alai, tukiwa na Alai hapa alisema nani wambiaga live, ndio watu the line, SAKAJA wambiaga live, "I have more money than you, fuck with me, I'll pay For another dude to run against you. I'll sponsor him to run against you. Na atakushinda.
Oh.
Yotoaga hizo. So kumekuwa na hizo allegations. Kuna time ingine ile nilicheki wase walikuwa na hint ana hide do yake Somalia. I don't know how true that is.
Ai,
Yeah. Ati do saizi na hide ya Somalia. Najua like that's how you cleanse it.
msee huko
Najua because the easiest way
na huko Somali, huyo mzee una hide pesa kwake amke kesho akwambia, ai, mimi hapana.
utadu.
How do they talk?
Yeah.
Utadu nini?
Hakuna kitu nzadu unaenda kulia kwa choo.
Hey, man. Yeah. If ukiwa mtu unaweza travel to these countries are where people can actually hide legit hide money.
But
Si uende tu huko hizi the Cayman Islands, sijui wapi, but Somali hiyo mtu anaweza kukuruka na hakuna mahali utaenda.
yeah. Yeah, Somalia bana. But I guess juu ni pesa ya kuiba, lazima urisk kuihide pahali.
Pia lazima urisk.
But yeah, apparently, but there's so much money to be made in Nairobi.
Damn.
But there's so much money made in Nairobi. Hii sasa ni according to Sonko. Sonko alikuwa anasema hiyo kuna time amekuwa offered, ati kwanza ilikuwa tricky 'cause msee alikuja na 150 million, kawambia hii ni yako, hii ni yetu na hii ni, so Sonko claims he never took the money, which I'm there like ish ish, wacheki.
Nice. You shouldn't have told that story.
So
Just chill out.
yeah, so alikuwa anapatia na hiyo story, but inakuonyesha like just how much money is out here being made.
Yeah.
And hii sasa ndio inakuwaga the tricky part ya Raila, 'cause one minute you are the guy who fights for the people, the next minute kuna hiyo.
Next minute.
Alafu sasa pia the other swali itakuwa, we ni Raila, umeomba presidency, ukaona Raila will never be president. Unajua vile wasee wanasema, alafu Raila nakuletea 200 M per month na uwezi maliza corruption, utakataa? Unachiki? So it's a tricky balance of what should you take, what should you do, because if you make me your president, then I owe you an explanation.
Hauwezi kata. It's a tricky balance. Yeah, it's a
If you don't, then I only owe you so much. Nacheki? So nile I don't know what to say about that, but hizo zote vile tumesema ni allegations.
Damn. Allegations.
Mi bado nangojaga hiyo call ya Itumbi ikuja ikujagi jo, 'cause imeniremind majuzi nimeishia, tulikuwa tumeenda, ilikuwa saa tu kwa tumeishia na wife na mtoi, kwa tumeishia masai za Sarit. Kuna place inaitwa Jump Extreme. So Jump Extreme ni place like kids can just enjoy and whatever, whatever. So tukishuka kuna hii shop biggest tuko najua downstairs ya Sarit, like some electronics shop, it's huge. Ah, bana. So kitu nilicheka, niliona nishatan wife akakuwa ka TV analyst. So tulifika naye hivi, so mkiingia, the first thing mapatano ni 98 inch TV. So iko hapo kwa nini. So tushafika hapo, ni Samsung fulani QLED. Kasikia tu wife ametoa zile za "It's not even clear." Niko like, "Shit." Alafu ile time anasema hivyo, akasema, "But that one there, that's so clear, let's go." Tukaishia 'cause naangalia tu, si ati nini. Tukaenda kapata ni Samsung S90D. Yeah, hiyo shit ni clear, QD OLED. Oh shit. So reason of course nasema hivi ni Itumbi, nipigie simu, I have shit to spend on. Unajua zile za, but wasio ni bamaga sana na hiyo shit ati ukiwa na different opinion umelipwa, ukiwa na wote umelipwa, like it's
Yeah. Mi nangoja kulipwa. Yeah, Nairobi ni ngumu bila nini.
Alafu mtu akilipwa na ast bado akuinfluence, you're stupid. Unajua mi msemaga like auchiki kama ati university students allegedly walilipwa vile walienda kuona Ruto, walilipwa, but you see waliruka Ruto as soon as walitoka nje, waliruka hiyo deal.
Yeah.
You can do that, take the money, ruka mtu. Yeah, unajua ichiki, yeah?
Na ukitafutwa.
Zi unajua kuna ile do, these people have so much money, kuna ile like you're not even worth the effort. Wewe ukisikia nani alisema tuna lose 2 billion daily, unafikiri wakikulipa 200K, 500K, they don't lose sleep. Wako pale wamelala mbaya sana.
Yeah. Wametulia mbaya.
Yeah, but hizi stori zote ni nini wase, I think tuendelee tu kujiexpress, hata wase waseme umelipwa ama hujalipwa.
Umelipwa, umenini, have a different opinion from yours.
Yeah.
Useme sijui nini, I do not understand politics. I did not come here and claim to be the professor of politics.
Yeah.
Sikukam hapa mi nakam tu kusema vile naona.
'Cause it's
Ile kitu moja nimekuja kunotice na wasee. That's why like last time kuna kushow akina hawa akina Dr. Umar na akina Amanda Seales na Bambi.
yeah.
There are so many people out here who wanataka kushinda ile fight ya kukua eloquent, how they can express themselves with stuff they are regurgitating from books they read from some dead philosopher 2000 years ago.
Yeah.
Me, I'm telling you something from what I'm seeing myself. Ile kitu na observe.
So haitatokea vi clean vile unge expect, but this is how I feel, this is what I see, this is what, hii ni observation yangu.
Yeah.
So if you have a different opinion ama observation, unaweza kuja tu uniambia, "Okay Zak, hapa umesema hivi, but inafaa kuwa hivi and reasons ni hizi na hizi na hizi." But saa ukianza tena, "Oh, haujui kitu unaongea, we ni matako," so sijui.
Yeah, najuaga hiyo.
So how am I supposed to know if you're not explaining na unaniambia tu hujui?
Yeah. Yeah, najuaga hiyo attitude.
Unacheki? Yeah. So anyway,
Yeah. Ah, 'cause nini, alafu a different opinion mushinda kwa nao. Unacheki kama wewe umesema Trump assassination ilikuwa staged to a certain level, sindio?
Towards, yeah.
Mimi nimesema z, and it's okay.
Yeah.
Like history ati lazima sisi wote tukue tu hivi na tusipokubaliana ni juu mtu amelipwa.
Tukubaliane, yeah.
Like nani wanalipa wase?
Amelipwa.
Alafu kila tu ni bamba ni watu fikiria ati wakulipwa ni rahisi. Hizi raya zilipagi mtu. Mi niko niambia se jo itumi, at least unblock me if you can't lipa me at least. But bado mutagigi hiyo the president's account. Na mi nimekuwa of course pro opposition for long, so kuna time nilikuwa na accusiwa hivo that niko pro opposition, so nalia juu Raila si president. Saizi na accusiwa nini, ulichikia ile story nilikuwa napatia nani anaitwa Eriko jakamseka anaitwa Wasike.
Oh, nani? Eriko.
Wasike ni bambaga sana, waga amejam. But one thing na namrespect huo mse watch show karibu zote, like every episode tampata, na si ati some random comment in your reply to something you've said. That means ye watch zote. So musemaga big up. I'd rather ataka ni hater hater na kunini hivo than mtu afuatilie nini.
Oh, na anahitaji matusi. I hope si matusi.
Yeah, ni matusi. Hata I think ile time tulibonga juu ya protest, tulibonga juu ya protest in the 90s, eh?
Yeah.
And the way they were tougher than protest right now, because no one knew where you are and you could not, mko unaenda tao unajipata uko solo. Kwa msa aliandika maumbwa nyinyi. Alituita maumbwa. But sasa majuzi ndi alinibamba sana. Majuzi ile aliniita "Mwaf is a government agent."
Si maumbu.
Ilikuwa an atheist and a homosexual. Au boy alinibamba mbaya. Yeah, 'cause na understand like kujam na mimi, but ukijam na mimi mpaka ile design uko like hii raya hii lazima ni niseme nini.
Ni
But the fact you watch religiously, I respect that. Unajua ile, 'cause ni better than raya inakupenda na hakuna kitu ina watch.
No,
Yeah, so Wasike, wherever you are bana, endelea.
shout outs to you, but ni homosexual.
Yeah, endelea tu kunini jo. Yeah, jo. Hey, msali alinibamba.
Anyway, it takes one to know one, huh?
Yeah. Shit. Damn.
Anyway.
Yeah. But so that's what alisema. Hiyo raya nimetry kutafuta hiyo nini yake hata nikashindwa kuiget, but I found it to be super funny. Sasa nini, but that's the level tumefika ikifika to different opinions.
Interesting, huh?
Like we are so like kila mtu ameshikilia nini yake mpaka unashindwa jua kunaendaje.
Yeah, I think tunafaa tu ku agree ku disagree. Like wewe una believe hivi na believe hivi, iishie hapo.
Yeah.
Naweza kupatia story perfect. Hii weekend imepita, nilienda kwa sister yangu. Tulikuwa tumepeleka mzae huko hivyo. Sister yangu alikuwa amemove to a new house. So tumeenda nikaa housewarming kiasi.
Yes.
So in the process kuna wase walikuwa wamekam huko hivyo, watu wa church. So unacheki mimi ni anti church completely.
Yes.
So all I had to do is just step outside. Wakifanya shughuli zao, mi nilikuwa tu nje nimetulia. Hakuna mtu ningekuwa tu rasa ningewambia,
Hii ni bullshit.
"Hii ni bullshit, ishieni mtaani." But waliendelea tu, wakafanya burungo zao mpaka wakamaliza.
Yeah, you take.
Mi niko nje tumetulia, wakimaliza tunashake mkono. Kuzo anajua tu vizuri I don't believe in that shit he believes in, and we keep it moving.
Yeah.
Hakuna mtu amechukia mwingine, tunashake tu mkono.
Haukuitwa government agent.
Yeah, so nacheki. So kuna vitu tu una agree kudisagree, and yeah, it's supposed to be okay.
Yeah, unakubali tu kudisagree and that's okay. Yeah.
Inaitwa si wote tungekuwa tuna nini na thought process moja, hii life ingekuwa boring.
Hey, life ingekuwa boring sana. 'Cause imeniremind nini tena, last week tukimalizia, last week kulikuwa na history ya wakamadha Koome.
Ingekuwa
Koome alisema kuwa cases zimekuwa mingi sana mpaka anataka church ingilia katikati saidia kureduce court cases. Sikia bullshit. And this is the CJ. So niko zile za Damn, like you're a CJ, like, so what's supposed to happen to number one, other religions?
This is
Because hata ulicheki nani alizusha sana juu ya story, naitwa nani jo, Ahmed Nasir, mpaka akasema jo mother apparently akiwa chuo alipataga pass, alipass tu. Ndio abaki amekuwa lawyer, and of course she rose to what she rose to, which I don't dispute. You can pass and still be good at whatever you do. Najua exams are still exams, reality is different. But the fact that alisema church inafaa kuingilia kesi, ati kuna kesi zinafaa kusolviwa na church, kuzile za what kind of like lawyer are you, what kind of, yeah, but it is what it is.
Yeah. Yeah. Damn, it is what it is.
Yeah. So imekuwa ni episode 349. Make sure kaa tumekubamba tuambie, kaa tumekukasirisha at least nza tumemaumbwa nyinyi.
Mi usiniite mbwa.
But bado nitainsist hatujalipwa. Ka unajua mtu anaweza tulipa jo, tuambie jo. Hey, maisha ni ngumu jo.
Tuambie tuende tukatafute hiyo do. Maisha hapa eish.
Yeah, jo. Yeah, alafu najua siku hizi vile nishajua kuosha hiyo dojo, nafungua tu Mwafrika Ministries naosha pesa. Yeah, unaweza osha pesa ya corruption jo, unaweza iosha mbaya.
Si ndio?
Alafu chiki Trump alishaambiaga wase that if like sema Republicans are so stupid that if I wanted to be president I can convert to Republican, and okay, the infamous statement. Sema mwombe raya nitaokoka na raya bado zitanifuata siku, unajua Mungu alimuonekania. Raya waga ziko na za ovyo kabisa. So yeah, so vile tumesema imekuwa ni episode 349. I think by the time wasana tucheki tena, maybe tunaweza kuwa tukibonga juu ya nini ya Octo, eh? Tunafaa kuishia kucheki Mr. Octo akilaunch his new album, alafu tutawaambia vile imeenda.
Oh, yeah.
Yeah, so imekuwa ni 349 tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema Iko Nini.
Iko Nini.